Tusipingane na Mungu. Mungu wetu ana uwezo wa kufungua. Mungu wetu ana uwezo wa kuganga mioyo yote ile ambayo imekata tamaa, wale ambao wanaishi kwenye mashaka, wale ambao wanaishi kwenye maumivu, wale ambao wanaishi katika wasiwasi. Yeye anachotaka sisi tuwe wanyenyekevu, tujitahidi kuisikiliza sauti ya Mungu, tukae katika mapenzi yake. Yeye anasema tayari huo ufunguo utaonekana, tutafunguliwa. Mungu hayuko pamoja na watu wenye kiburi. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya, watakatifu wa Bwana, bali wanyenyekevu. Nataka tena tupate tafsiri nyingine katika andiko lingine kupitia hiyo hali ya unyenyekevu wa Mtume Petro mlango wa 5 na mstari ule wa 5. Tunataka tuone ni kitu gani kinachotakiwa kuwepo ili tufunguliwe.
Tasoma.
Amina.
Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu.
Hapo anaongelea vijana nao wawatii wazee, wale ambao wanawapa uadilifu na kuwaasa namna watakapoenenda. Jamani, haleluya.
Amen.
Kinachotakiwa wajibike unyenyekevu. Endelea.
Mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema.
Jamani, Bwana asifiwe. Hebu piga makofi mazuri kwa Mungu wetu. Piga makofi mazuri. Anawapa neema wanyenyekevu. Neema ya Mungu ipo. Bali wa Mungu upo. Ufunguo wa vifungo mbalimbali ambapo watu wamefungwa, uwezekano huo upo, kwa sababu huyu Yesu ambaye tunahubiri habari zake hajawahi kushindwa, isipokuwa watu wanapishana naye kwenye mazingira tofauti tofauti. Yeye anasema anawapinga wenye kiburi. Mtu anapotaka uponyaji lazima asalende mbele za Mungu, aende kwa unyenyekevu, ajiachilie mbele za Mungu. Mtu anapotaka kufunguliwa katika vifungo ambapo amefungwa, katika tabu ambazo zimemkumba, kinachotakiwa awe mnyenyekevu, anyenyekee mbele za Mungu, asitumie uzoefu, asitumie hali ya kawaida. Yeye yuko tayari kumfungua kila mmoja pale tu anapokuwa mnyenyekevu. Mungu anapingana na wale wote wenye nini jamani? Wenye kiburi. Jamani, Bwana asifiwe. Hakuna kujivunia eti umeokoka siku nyingi. Mimi nasoma Biblia sana. Unasoma Biblia sana ili uendelee kuitwa mwanafunzi wa Yesu, mwanafunzi mzuri, mwanafunzi bora, sio kutembea katika uzoefu. Tunapishana na Mungu katika mazingira tofauti tofauti. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Mungu anatamani kuona tumefunguliwa. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, Biblia inasema mwana akiwaweka huru mnakuwa huru kweli kweli. Yaani tunakuwa huru, hatui watumwa tena, hatuteswi na magonjwa tena, hatui kwenye adhabu za aina mbalimbali, kwa sababu tumekutana na mwaka unaokubaliwa, mwaka wenye matokeo, mwaka wenye uwezesho, mwaka wenye baraka nyingi. Bwana anataka akufungue kwenye eneo lako. Wengine sio wagonjwa, umefungwa na eneo ambalo wewe mwenyewe unalijua, na hilo eneo limekuwa ni msiba kwako. Onyesha hali ya unyenyekevu ili Mungu apate kukutana na wewe. Umemwomba Mungu katika maeneo ya namna mbalimbali na haujibiwi. Hicho ni kifungo. Jamani, haleluya. Hicho nacho ni kifungo. Unamhitaji Mungu. Umefika mahali moyo wako umejeruhiwa, moyo wako umekuwa na maumivu, moyo wako umekuwa katika Na sisi. Asifiwe. Isaya ni kama nabii, ananukuu ujumbe wa Yesu Kristo ambao unatoka katika Luka 4:18. Kwa hiyo yeye naye anakuwa amejazwa Roho wa Mungu akapata kwa juu yake, kama ambapo Yesu alikuwa katika hali hiyo. Lengo kubwa ni watu wengine waweze kufunguliwa. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya, watakatifu wa Bwana. Jamani, haleluya.